Basi ni wazi kwamba duka hilo limeweza kufunguliwa. Iwapo ulikuwa unataka kununua bidhaa, basi una nafasi. Kikundi cha uhifadhi wa mazingira Malindi, kaunti ya Kilifi kimekashifu serikali kwa kuruhusu usafirishaji wa miti ya mabuyu ama baobab kutoka Kenya hadi Georgia, wakisema kuwa serikali inaenda kinyume na sera yake ya uhifadhi na upanzi wa miti isiyopungua bilioni 15 kwa muda wa miaka 10 ijayo. Hapo awali serikali ilikuwa imesitisha zoezi hilo mwezi Novemba mwaka jana baada ya wananchi kulalamika kabla ya kurejesha zoezi la kuruhusu usafirishaji wa mibuyu Januari mwaka huu. Samadika anaelezea zaidi.
Tupande tusikate, miti ni uhai.
Wakizungumza katika bustani ya ufuo wa bahari wa Buthwani mjini Malindi, kundi hilo limelaani ukataji wa miti katika kaunti ya Kilifi na kuwataka maafisa wa serikali wanaotoa vibali vya kukata miti kuchukuliwa hatua.
Tukipanda miti hata haijamaliza siku 3, ile miti mizee inaanza kuangushwa. Hii ni sehemu ambayo inafaa kuwa imelindwa na serikali yetu ya gatuzi ya Kilifi, na kuna wahusika ambao kama hawajui hii miti imekatwa na nani, wanafaa kukuwa hawako ofisini. Ile tunasema take responsibility and quit that office.
Tumewekewa challenge ya kupanda miti 15 million trees in Kenya. Sasa hii ni tafakari kwa kila mtu ajiulize, tunapanda miti kukata miti ama tunapanda miti kutengeza mazingira?
Kiongozi wa vijana wa Kilifi Jacinta Mbeyu amesema ni kinaya kwa serikali kutoa vibali vya usafirishaji wa miti ilhali wanahimiza Wakenya kupanda miti.
Mwananchi ambaye ni afaidike kupitia kwa hii mibuyu unapata ameachwa. Sasa serikali yetu hatujui imetegemea inamulika mwananchi ili apate kufaidika ama inajiangalia hiyo. Hiyo ni swali ambayo nimepelekea kwa serikali yetu ambayo ipo. Kwa hivyo shukran, tuangalie miti yetu na tuitunze kama wananchi.
Victor Kaudu pia amenyoshea serikali ya kaunti ya Kilifi lawama kwa kutoa vibali kwa biashara ya miti ya mibuyu.
The governor of this beautiful county of Kilifi anasema anataka miti milioni 15 at the end of his first term in office. Wakati hii place yenye tumesimama, it is under the county government of Kilifi. Na tuna shida ya kuwa miti imekatwa mahali ambapo kila wakati, kila mwezi tunakuja tukipanda miti. Now tukijaribu kuongelesha the county government, everybody is claiming kuwa hajui ni nani ali authorize hii miti kukata.
Mhifadhi mkuu wa huduma ya misitu nchini Julius Kamau alikuwa ametoa kibali cha kusafirisha miti ya mibuyu mnamo Novemba mwaka jana kabla ya Rais William Ruto kuagiza Wizara ya Mazingira na Misitu kuchunguza ukataji unaoendelea wa miti ya mibuyu. Kibali hicho kilirejeshwa Januari 30 mwaka huu kupitia barua kutoka kwa Waziri wa Mazingira Soipan Tuya mwaka huu tarehe 18 Januari. Samia Dika, Look Up TV.